Unaona pia kitu cha njano kama kawaida, naona ramani yetu ya Afrika hapa na uzi mkali.
Uzi mkali.
Mkononi hapo
Na mkononi.
Kuna uzi kama huu hapa.
Haya bana, naona mkononi pia kapiga mpaka na skafu.
Mimi ni mwananchi halisi sasa.
Mwananchi halisi. Haya bana.
Ndo maana napiga vitu kama hivi vikali vikali.
Haya, tuanzie huku kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza kabla ya yote pengine kwa uchache sana na kwa haraka haraka kidogo, mimi ningependa unitajie first 11 yako ambayo wewe unadhani ikianza siku hiyo yani mwananchi lazima akae.
Siku ya mwananchi. Goalkeeper mimi namweka Beno.
Beno Kakolanya.
Fullback anaitwa Shomari. Fullback Zimbwe au Shabalala.
Tatu hiyo, tatu hiyo.
Pale namsimamisha mtu mzima baba mwenye nyumba Pasco Wawa, alafu namweka na Onyango. Shughuli nimemaliza.
Onyango, shughuli umemaliza.
Sita kuna mtu mmoja kuna miba mikali sana inachoma inaitwa nungunungu.
Nungunungu.
Ndo anakamata pale. Winga inateleza. Yaani winga inateleza ile fullback yao ile. Sijui itakuwa vipi. Luis Miquissone.
Nixon.
Mwenye miguu yenye matege ya ndani. Umeelewa vizuri? Namba 8 namsimamisha wanayemuogopa.
Nimekupata.
Wanatangaza dau kwamba wanataka kushindana hela na Mo. Clatous kiota cha ndege Chama.
Au sio?
Bwana
9.
Tisa namdondosha mtu mzima.
Nani?
John Bocco, kapteni, kaa pale.
Boko.
Alafu namba 10, namba 10, namba 10. Naeka double striker siku hiyo. Naeka double striker namweka Mugalu. Ili wamalize kabisa.
Au sio?
Pembeni kabisa namweka mtu mwingine tena wa Lusaka.
Haya bana.
Ushamfahamu kwanza?
Nani?
Nimeshakuelewa. Hebu tuje upande wa wananchi. Brother, hebu nitajie first 11 yako ambayo unahisi ukiiweka pale siku hiyo Simba lazima alale.
Yep.
Anawajua?
Ngoja nikutajie ushindi wa Jumamosi. Huo ni ushindi. Hichi kikosi naenda kutaja ni ushindi.
Ushindi.
Simba hata angefanya nini hapa atoboi. Kama kawaida namba 1 namweka Metacha Mnata, namba 2 Kibwana Shomari, bwana mdogo kabisa huyu.
Kijana mdogo miaka 23 sasa hivi.
Mapafu ya mbwa.
Namba 3.
Huko kushoto namweka Yasini Mustafa kama kawaida, Yasini. Hapa katikati kama namweka Lamine Moro na mwenzie
Mwamnyeto.
Mwamnyeto Bakari Nondo. Alafu nakuja hapa kati namweka Mukoko Tonombe anapiga namba 6. Alafu namba 7 namweka Dita Nchimbi. Nyie mnamjua Duma. Nchimbi akikaa pale, alafu namba 8 namweka Faisal Salum.
8.
Mtoto mdogo kabisa, vijana wanajua kumiliki dimba.
Haya, 9.
Alafu namba 9 namweka Michael Sarpong GM, yani goal machine, kwa mujibu wa Baraka Adrian Mpenja.
Adson Mpenja.
Addison Mpenja. Alafu namba 10 namweka Sony.
Namba 10.
Au naweza nikawafanyia dharau nikamwekea mtoto mdogo tena kijana Waziri Junior, mtoto wa nyumbani. Alafu 11 anamaliza TK Master 29.
Haya bana. 11 mwisho.
Tuisila Kisinda.
Biashara imekwisha. Tuisila Kisinda.
Hapo ngoma imeisha.
Hapo mnyama atoboi. Alafu kakosea sana kupanga kikosi. Usiku hiyo usiniwekee Wawa, usije ukaniwekea Onyango.
Kwa nini?
Onyango ataeleza miaka yake halisi hiyo siku. Bro, wewe si shahidi, utakuwepo. Wote nadhani mtakuwepo.
Wote tutakuwepo pale. Kuna mechi ya utangulizi.
Hiyo ndio itakuwa siku ya kumaliza utata ya kubishana miaka ya wachezaji. Onyango ana miaka 27, sio? Kwa mujibu wa kina Spider. Lakini siku hiyo baada ya game kuisha ataeleza, ataita waandishi wa habari, ataeleza bwana mimi nina miaka 50.
Haya bana, mwisho wa siku natamani kufahamu nyinyi mtakuwepo pale Taifa na pengine kushuhudia mtanange utakavyokuwa unapigwa moja kwa moja, lakini kuna watu watakuwa nyumbani, kuna wadogo zetu, kuna dada zetu, mama zetu. Vipi vingamuzi vyenu? Tuanze na brother hapa. Wewe kingamuzi chako kule nyumbani kiko vizuri?
Yaani swala la nyumbani limeisha kwa sababu nasema hivyo limeisha kwamba yani wao wenyewe yani wa kila mechi lazima wote wakusanyike kwa pamoja.
Wanakasanyika sebreni.
Wanakusanyika sebleni. Na majirani pia wanaacha kwao, wanakuja kwetu kwa ajili ya kuangalia ile game, kuniona mimi na Simba Sports Club.
Kwa mambo yanakuwa fresh. Wewe na Simba Sports Club.
Ya, wanajua kabisa kwamba leo tukimuona huyu kwenye Simba na wewe mwenyewe nakwambia ukiniona mimi nipo uwanjani ujue Simba ni ushindi.
Haya bana, natamani kufahamu siku ile mmefungwa na Yanga, siku yako ilikuwaje brother?
Siku ya kufungwa na Yanga.
Siku ile mmefungwa goli moja.
Siku ya goli moja.
Siku yako ilikuwaje yani ulivyorudi nyumbani na yani wewe mwenyewe ulivyokutana na mahasimu wako mashabiki wa Yanga ilikuwaje?
Ya kwa mimi ni mshabiki wa michezo, najua mapokezi ya mpinzani. Kwa kweli niliumia kutokana na kufungwa, lakini nilipokea kama shabiki na nilipokea kama mwanamichezo sababu najua mchezo kuna maisha baada ya mchezo. Nilivyorudi nyumbani kweli walinipokea vibaya kwa maneno makali, lakini nilivumilia, lakini nikasema kwamba ipo siku nyie mtalia zaidi kupita sisi. Na kweli walilia.
Haya bana.
Na Kennedy.
Brother, tuanzie kwanza kwenye kingamuzi.
Nilikuwa nataka nimuulize na hayo mavazi alitembea nayo mtaani au alitafuta sehemu kidogo akabadilisha?
Haya, ulivyotoka Taifa ulivua hii au ilikuwaje?
Mara nyingi sana siku ya game ya Simba na Yanga au game yote Simba inacheza, mimi huaga natokea nyumbani. Tena huaga na waahidi kabisa, na leo ndo nasema kwamba nitaanzia maeneo ya Jet Club kutokea airport kwa mguu mpaka Taifa.
Kuanzia hiyo siku ya mechi, yani asubuhi na mapema, kwa nitakuwa na sivai kitu chochote zaidi ya vitu vya Simba. Huwa navaga track ndani na jezi na hivi full, na nikirudi narudi hivyo hivyo mpaka nyumbani.
Okay, sawa. Tutapasha hapa kidogo tuone inakuwaje, nani mwenye mawezo ya mkono na nini tutapashia hapa, lakini kabla tujamaliza tuambie brother, kingamuzi chenu huko nyumbani vipi? Kwa sababu najua siku hiyo utakuwepo Taifa, nyumbani vipi, kingamuzi kimeshiba?
Mimi sidhani kama kuna mwanamichezo mpaka leo kingamuzi chake hajalipia, kwa sababu mimi ni mwanamichezo kwanza. Ukienda nyumbani kwa mwanamichezo lazima cha kwanza utakuta kingamuzi cha Azam TV. Alafu ukiingia ndani lazima kiwe kinafanya kazi, kashalipia.
Anakuwepo foleni.
Kwa hiyo mimi siku zote sisubiri game ya Simba na Yanga. Siku zote lazima nihakikishe kifurushi kipo na hakikati.
Haya bana.
Sisubiri mpaka kikati ndo niweke.
Wakati unatuambia sasa siku hiyo umefungwa goli 4.
Yeah.
Uliishi maisha gani? Tusogee kidogo hapa, mwingine akae huku, mwingine akae huku. Japo unaona kijana wangu hapa mwili mdogo kidogo, lakini tuta balance good luck. Mimi na good luck mbona waga tunafanya, japo mimi na mwili mkubwa kidogo.
Lakini mimi bana mimi sasa naona kama hamna
Hamna balance hiyo.
sijui, lakini ngoja tuone itakapokuwa.
Tujaribu. Unaambiwa wembamba wa sindano ndani kuna inashona makoti. Hem, tujaribu bana hapa kwanza tu.
Uliniuliza swali kwanza, nilikuwa na maisha gani?
Kuna saa wakati tunaendelea kulijibu, tuweke hivi.
Okay.
Alafu mimi nitaruhusu kabla mjaanza, tuweke chini hapa.
Okay.
Kameza kitu kenye kadogodogo akaya. Jibu hilo swali kwanza alafu tumalizie.
Ile siku
Siku ya umefungwa goli 4 ilikuwaje mzee?
yeah.
Maisha yalikuwaje mtaani?
Ile siku mimi niliishi maisha fulani hivi ya kisasi, yani kwamba niliamini tu ipo siku takuja kuleta wachezaji ambao nitamgaragaza mtani, na hiyo siku nilikuwa naombea ifike. Ilikuwa tarehe 18 lakini iliahirishwa, nilijisikia vibaya sana. Ila Mungu mkubwa, na leo ndo naamini na ninathibitisha Mungu yupo. Siku imefika, ni Jumamosi, Simba namgaragaza kama anavyomgaragaza huyu Spider buibui huyu.
Haya bwana, haya bwana. Nawahesabia sasa hapa. Bado. Haya, 1 2 3, twende.
Angalia meza inaweza ikaanguka hiyo.
Kiti changu kisije kikafa bure. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Basi inatosha Kennedy.
Haya basi inatosha, basi inatosha.
Imetosha. Kwa hiyo hiyo ni sare.
Yaani kama ingekuwa mechi ya Simba na Yanga hapa mimi ningesema sare.
Hiyo mimi naona kama ni sare hiyo.
Maana naona kiti changu na sije kilikuwa kinaenda.
Hizi nyama tu.
Nimemzidi huyu. Huyu nimemzidi Spider.
Hizi nyama tu.
Sare. Kuna wakati ilizidi, kuna wakati
Imetoka sare.
Bwana, mimi niseme kitu kimoja kwanza.
ikazidi huku.
Nawakumbusha kilio cha tarehe 7. Nawakumbusha kwamba nyuma kidogo. Fullback Cholo, fullback Amili Mafuta. Namba 4 mtoto mdogo Kinda Shomari Kapombe, sentafu Yuda Msaliti Kelvin Yondani. 6 Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi, Patrick Mutesa Mafisango.
Naam, Hilda.
Namba 7 Ulu Sulemani Mwambungu, namba
Kennedy.
Haya bana, naona
9 Felix Suzu. Tumewaua 5 na tunawaua 5 tena.
Ndio.
muda umetumalizikia, hakuna shida.
La nyongeza, maneno ya nyongeza, maneno ya nyongeza kidogo tu.
Sasa
Ni kwamba
Mila Hilda sasa inabidi tuje hapa.
Inabidi na nyinyi mje mjoin hii timu.
Au na sisi tupime nguvu kidogo tuone.
Maana wewe na Hilda.
Wakati mwingine sasa.
Utamuonea Hilda bwana.
Tamuonea.
Sasa good luck.
Hiyo itakuwa wakati mwingine.
Naona hapa tuna sekunde chache za kufunga. Amalizie maneno yake kwa sekunde chache maana tumempa nafasi pia akazungumza chache sana afu tumalize.
Chache kabisa manake tunafunga.
mimi maneno yangu ya mwisho ni kwamba kwa ligi hii na timu nilivyoziona zinazogombania ubingwa, akichukua ubingwa Azam, milo yangu itakuwa safi kabisa kama mimi nikikosa ubingwa. Lakini kama akichukua Simba ubingwa, beki Onyango na Wawa, mimi nitaona mpira nchi hii hakuna.
Utaumia sana. Brother, sekunde chache na wewe malizia sasa.
Sekunde chache sana. Malizie.
Yaani kuhusu swala la ubingwa mimi nimezoea, ni sasa kula pilau biliani, mimi nimezoea. Kwa mimi furaha kwangu ni jadi yangu, sina lingine, nachukua na nachukua tena.
Furaha kwako.